Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tunaendelea katika somo letu la sarfa na hasa katika kitabu chetu kinachoitwa Matnul Binai wal Asas, na hasa pia katika grupu letu la Matnul Binai wal Asas. Kwa hivyo yoyote yule ambaye anayetaka kujiunga nasi katika grupu letu, milango iko wazi, tunamkaribisha atutumie namba zake, inshallah tutamweka katika group letu. Lakini tunahitaji wale watu ambao wana hari ya kusoma, wana hamasa. Ikiwa kama tutakuweka katika group letu, wiki ya kwanza, wiki ya pili hatukuelewi elewi, basi tutakuremove kwa sababu utakuwa ni mtu ambaye hufai. Sisi tunataka wale ambao watakaojifunza. Insha Allah, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Amin.
Leo tutakwenda kutazama albabu thalith, kwa maana mlango wa tatu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Mlango wa tatu tunasema faala yafalu, alifanya, anafanya. Mauzunuhu, mizani yake, fataha yaftahu, alifungua, anafungua. Nakwenda sawa?
Naam.
Wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi maftuhan fil madi wal mudari'i bishartin an yakuna ainu fi'lihi au lamuhu wahidan min hurufi lhalqi wa hiya sita. Nakwenda sawa? Anasema na alama yake an yakuna ainu fi'lihi ni pale ambapo inapokuwa aini ya kitendo chake, faa, aini ya kitendo chake, sawa. Maftuhan fil madi wal mudari'i, hii aini lkalma inakuwa na fatha katika kitendo cha muda uliopita, lakini kadhalika inakuwa na fatha katika kitendo cha muda wa sasa. Manake maftuhan fil madi wal mudari'i, kinakuwa kitendo hicho kimetiwa fatha katika kitendo cha muda uliopita na muda wa sasa. Aini lkalima inakuwa maftuhan, sawa.
Naam.
Lakini itakuwaje iwe ainu lkalima maftuhan fil madi wal mudari'i? Watu wa sarfa wanasema bishartin, ili iwe maftuhan fil madi wa maftuhan fil mudari'i bishartin, lazima kuwe na nini? Na sharti. Sharti lenye an yakuna ainu fi'lihi ni pale ambapo inapokuwa aini ya kitendo chake, sawa, au lamuhu, au lamu ya kitendo chake iwe ni nini? Wahidan min hurufi lhalqi, iwe ni moja miongoni mwa herufi za kooni zinazotoka huku kooni, sawa. Wa hiya sita, nazo hizo harfi ni sita, sawa. Sidisa, hili neno sita kisarfa nitakuja kuwaonyesheni siku moja. Sita, sawa. Ile neno asadisu, si mnasema sita? Sasa lile neno ni sidsa, ndio ilikuwa inasoma sidisa, lakini imekuwa sita. Haya, tutakuja kujua kwa nini imekuwa hivyo, sawa.
Tayib.
Kwa hiyo hizi harufu lhalqi ambazo ni ngapi? Ni sita. Tunakwenda sawa?
Ya kwanza alhau, he, he, unaona inapotoka inatoka wapi? Fil halqi, koni. Sawa, ndio neno fataha. Sawa, ambayo hii ha ni nini? Ni lamul kalima, ni lamu ya nini? Ya neno. Na hapa anatuambia sharti yake iwe aini ya neno au lam ya neno, iwe ni moja miongoni mwa zile harufi sita za kooni. Tunaona sawa? Kwa hiyo fataha, ukiona tu kwa maana neno limekuja fataha, ainul lamul kalima ni harfu katika harufi za kooni, basi mudhari yake pia ainul kalima itakuwa maftuha, inakuwa yaftah, kwa sababu te ndio ainul kalima. Sawa, kwa nini? Kwa sababu lamul kalima ni herufi katika harufi za kooni. Tunaona sawa? Tunafahamiana vizuri hapo? Aya, wal kha'u na khe. Khe. Khe, unaona inatoka kabisa huku kooni. Khe ni katika harfu miongoni mwa harufi za kooni. Sawa? Lakini kadhalika wal ainu na nini? Na aini, harfu alaini nayo ni katika harufi za kooni. Aini, faa faa faa, unaona a inatoka hapa kooni. Walghainu na harfu lghaini, sawa. Ghadiba, gha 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 gha, sawa, inatoka wapi? Kooni. Walhau na he inatoka kooni, he inatoka kooni. Walhamza na hamza, a a, sawa, inatoka wapi? Kooni. Hizi ni harufi ngapi? Sita, ambazo zinaitwa hurufu lhalqi, ni harfi zinazotoka wapi? Kwa hiyo ili kitendo kwa mujibu wa watu wa sarfa kiwe kina fatha katika aini lkalima katika madhi na mudhari, lazima iwe harfi moja katika harufi zake, kwa maana aini lkalima au lamu lkalima iwe ni harfu min hurufi alhalqi, niwe ni harufi miongoni mwa herufi za kooni. Ikiwa hivyo ndio mambo yatakwenda katika hali za namna nzuri kabisa. Tunakwenda sawa? Wa binauhu litadiyati ghaliban, na jengeo lake linakuwa la fi'lu, fa'il na mafuul. Tunakwenda sawa? Waqad yakunu laziman, kuna mara chache sana inawezekana kitendo chake kawa ni lazim. Mithalu lmutaaddi, mfano wa fi'lu, fa'il na mafuulu. Nahau, mfano ukisema hivi fataha zaidun albaba, amefungua Zaidi mlango. Fataha ni fi'lu, Zaidu ni fa'ilu, albaba ni mafuulu, kwa maana kitendo mtendaji kinachotendewa. Fataha zaidun albaba, amefungua Zaidi mlango. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo mudhari yake itakuwa yaftahu zaidun albaba, anafungua Zaidi nini? Tunakwenda sawa? Kwa hiyo tunatazama inakuwa alama yake ni kuwa aini fiilihi maftuhan fil madhi wal mudhari. Kwa nini? Lianna lamahu harfun min hurufi lhalqi wa hiya lha. Sawa, kwa sababu lamul kalima ni harfu miongoni mwa herufi za kooni, nayo ni he. Tunakwenda sawa? Wa mithalu lazimi, na mfano wa lazim, nahau, mfano kusema dhahaba zaidun, amekwenda Zaidi. Unaona hei hapa ipo katika nini?
Naam,
Ainul kalima. Sawa? Kwa kuwa ipo katika ainul kalima, unaweza kusema dhahaba yadhhibu, unaweza kusema dhahaba yadhhubu, ni dhahaba yadhhabu. Kwa nini? Kwa sababu ainul kalima ni wahida min hurufi alhalqi, ni moja miongoni mwa harufi za kooni. Wa hiyal ha, nayo ni ha. Dhahaba yadhhabu, sio dhahaba yadhhibu au dhahaba yadhhubu. Haufanyi hivyo, utasema dhahaba yadhhabu. Ukimwona mtu anasema dhahaba yadhhubu, unajua kabisa huyu mtu hajui sarfa, maana itakuwa imekaa vizuri tu, lakini kwa mujibu wa ufasaha wa neno sio hivyo. Kisarfa anasema kuna ainul kalima ambayo ni harfu min hurufi alhalqi. Kwa hali hiyo sasa inapelekea iwe maftuhan fil madhi wal mudhari, ndo sharti lake. Tunaona sawa? Kwa hiyo inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tuyasome haya kwa ufahamu na uelewa uliokuwa mzuri. Sasa darsa litakalokuja tutakwenda kutazama tasrif fataha, sawa, yaftahu, sawa. Tutakwenda kuitazama tasrifu yake, kisha tutapeana testi pia namna ya kufanya majambo ili yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Ni vizuri sana hizi darsa kuziweka kichwani. Alilmu bima hufidha, ilmu ni kile kilichohifadhiwa. Tunaelewana vizuri eh? Kwa sababu hata ukiona unafanyiwa mitihani, mitihani maana yake yani watu wanapima kumbukumbu zako, ndio maana ya mtihani. Unapimwa kumbukumbu. Inawezekana wewe ambaye umehifadhi na akawa mtu hajahifadhi, lakini mkipewa vitabu, huyu mtu ambaye hajahifadhi anaweza akawa mzuri zaidi kuliko wewe. Lakini pakifunikwa sakie kitabu, kaambiwa haya mzee, tunaanza mmoja mmoja, ndio tunapokimbianaga. Moja katika darsa ambalo binafsi nilikuwa silipendi sana darasani ilikuwa ni katika alfaraid, ilmu alfaraid, masala ya ilmu ya mirathi. Mimi katika darsa ambayo nilikuwa silipendi darasani ilikuwa ni hilo. Alikuwa akiingia Sheikh Omari katika darsa hilo, mimi natoka, kwa sababu nilikuwa silielewi. Nimekuja kutaka kulielewa na Sheikh Omari hayupo. Unaona kazi jinsi ilivyo. Kaisha fariki. Haya, nafanyaje sasa? Kwisha habari. Ndio maana wanasema ilmu inatakiwa uitafute wakati wa ujana. Ukishafikia mahala ukaanza kuitwa baba tu mzee, na ilmu imekwisha hapo mzee. Hapo anahitajika utafute kamemero, sio elimu tena. Waliweza hilo masahaba peke yao, labda na matabi'i na matabi'i tabi'in, lakini sisi wengine mzee, yaani ukishajiona tu una miaka kadhaa unaona aibu kwenda kusoma. Kuna siku moja mimi nilikuwa namfundisha mtu mmoja, yeye naye ni mwalimu anafundisha, ni imamu, na pale msikitini kwake kuna darsa na yeye ndio mwalimu. Sasa anakuja kwangu kusoma yule bwana, mimi nikawa namsomesha pale Mwananyamala, sitaki kumtaja. Akiona kaingia mtu, tunafunika vitabu, tunapiga story. Najua bana jana nini, anaona haya eti watu wasimuone anasoma. Mambo ya ovyo kabisa. Mimi hicho kitu asiamini kabisa. Eti unaona haya eti kwamba unajua watu wakiniona kuna vitu fulani vina, sio kweli. Hujui tu. Lakini kanuni ya ilmu namna ilivyo, wewe isitafute mahala popote ilipo. Sasa wengi tukishakuwa ni watu fulani tunaona haya kutafuta ilmu eti kwamba mtu atanionaje, kuna hadhi fulani. Hakuna cha hadhi inayoshuka, hamna lolote. Huo ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Wewe soma tu, soma tu. Sasa ukishaitwa baba mzee, kuingia darasani ukasoma, unasoma viwili viwili mzee. Kwa hiyo ni vizuri watu kusoma mwanzoni, yani tuwe wakati katika udogo ni bora zaidi. Kuna darasa tulisoma namalizia, linaelezea tulipokuwa pale Husnul Ghazal, tulisoma darasa linaitwa An-Nahlatu walwaladu, kama sijakosea hivyo, nyuki na mtoto. Yule mtoto alimuona nyuki anaruka kutoka katika ua kwenda katika ua lingine, akasema laitani kuntu mithlak faalaba tula nahar. Yule mtoto akasema, ah, natamani na mimi ningekuwa mfano wako wewe nyuki wewe, na mimi ningecheza sana mchana kutwa kama talabina, kama unavyocheza wewe nyuki. Nyuki akamwambia yule mtoto, umekosea. Hivi unavyoniona ninatoka katika ua na kwenda katika ua lingine, sichezi. Ninachokifanya mimi ninakusanya mali ghafi, kwa sababu jua likiwa kali maua yatakufa. Sasa nikistarehe hivi sasa, Maua yakiwa hakuna nitafanyaje? Anasema kwa hiyo naponiona naruka na kutoka kwenye ua kwenda katika ua lingine nakusanya malighafi. Malighafi hizo za nini? Za kwenda kutengenezea asali ili kiwe chakula changu wakati ambapo maua yatakuwa hayapo, yametoweka. Sasa nikikaa muda huu, jua likaja, maua yakakauka, nitaishije? Kwa hiyo unaponiona mimi sifanyi mchezo. Kisha yule nyuki akamwambia yule mtoto, nifanye mimi kwako kuwa mfano katika hiki ulichokiona. Mfano wenyewe ni upi? Anasema fasna fi sigharika ma yanfauka fi kibarika. Sawa, kusanya katika udogo wako, katika utoto wako, kusanya kile unachokusanya kitachokuja kukufaa ukubwani mwako. Tunaelewana vizuri eh? Kwa lazima mtu ukusanye katika udogo kitachokufaa ukubwani. Wengi sasa katika zama za sasa, kwenye udogo haujakusanya kitachokufaa kwenye ukubwa, na umeshafika katika ukubwa wenyewe, basi jilazimishe hata hivyo hivyo katika ukubwa, huwezi. Matokeo yake ndo unajikuta unaingia katika makundi ya ajabu ajabu, makundi ya hovyo hovyo, na wewe unakuwa wa hovyo hovyo. Hii ni hatari. Kwa hiyo tujitahidi sana tuhifadhi. Wanasema kuweka kitu katika akili ya mtoto ni sawa na kuandika, kunakish katika jiwe. Yaani andika maandishi katika jiwe, yataishi miaka mingi. Lakini ukiweka katika akili ya mtu mzima kuna hatari. Kuna wakati anaweza ukachanganya changanya na maisha umo umo, ukachanganya changanya na pampers za watoto na nini. Kwa hiyo mambo yanakwenda hivyo, ukajikuta mambo hayaelewi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyahifadhi, kwa sababu ukihifadhi unakuwa vizuri sana. Mimi haya nimehifadhi na nilihifadhi bado nikiwa mdogo kabisa. Mwalimu wetu sisi walikuwa wanatuhifadhisha hata hadithi za Bwana Mtume Muhammad tulikuwa tunahifadhishwa. Sio siku hizi ukitaka ilmu unaingia kwenye mtandao che, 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 che. Yaani mwalimu Google. Hatukuwa hivyo. Sisi tulihifadhishwa ile Mukhtarul Ahadith ya hadithi 2000 tulihifadhishwa. Na ilikuwa siku ya Jumatano ikifika, sisi tulikuwa tunaita siku ya bakora. Ilikuwa ni siku ya kuaridhi. Unakwenda pale unaanza, tunataka wewe uanzie hadithi ya 102 mpaka 106. Unaanza pale, unapiga unapiga, kikosea tu mwalimu, njoo hapa, kaa hapa. Kwa hiyo ni hatari, lazima tujitahidi sana. Watu wa zamani tulipigwa bakora sana. Nyinyi leo mtu akipigwa bakora taarifa zinakwenda polisi, yaani vituko kabisa. Eti taarifa zinakwenda polisi na ustadhi anakuja anakamatwa na polisi. Mambo gani haya? Yaani inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu. Ya Allah, haya tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa huruma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa huruma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza Pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.